Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Natumai basi ubuheri wa afya popote pale ulipo. Naam, Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema. Kwa siku kadhaa zilizopita kuna swala ambalo tumekuwa tukiangazia wakati ambapo tukatambua kwamba nia shetani kwako ni kutaka uaibike, lakini jana tukatambua kwamba Mungu anataka kupata double for your trouble. Kwa hiyo basi kama umemisi hayo yote kwenye himizo letu, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao, tafuta tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utafute himizo ambayo ilikuwa ni ya kuanzia jana na siku kama 4 zaidi, himizo za siku 4 5 kule nyuma, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, na hakikisha kwamba kwenye YouTube channel hii pale ambapo upo uko sawa. Kama basi labda ni kupitia tu ulikuwa unapitia, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja, alafu utafute himizo za yesterday which is on Wednesday, Tuesday, Monday, alafu na Friday utapata kufuata pale, utapata kwa kirefu zaidi. Mungu akutende wema. Lakini kwa leo basi nahisi tujifunze jambo lingine tofauti. Na kabla basi tuingie pale, nikukumbushe kwamba ni vema chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, iko tu pale. Ukiangalia chini ya video hapa tu chini kuna neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe, just click na kasa yako, click pale, alafu ukiambia sign in, in case uambie sign in, then inamaanisha kwamba your Gmail account is not active kwa gadget ambayo unatumia, then sign in na Gmail account yako. Ukisha sign in na Gmail account yako, of course utaulizwa mpaka password just to verify kwamba ni wewe ambaye unatumia. Alafu baada ya pale hapa kando kuna alama ya kengele. Click alama ya kengele, inaitwa notification bell. Ndio anytime tunapo upload chochote au tuki enda live unakuwa notified. Na kando na hayo pia hapa juu kuna comments, kuna link, just highlight the link, copy and share. Kuna thumbs up inamaanisha like kwa hapa chini, alafu weka comment yako hapa chini, sema amen, ni juza mtizamo ukiwa wapi, ili tuenende kwa pamoja. Naam, make sure umesubscribe. Lakini kwa sababu basi niruhusu, nataka tujifunze jambo lingine tofauti siku hii ya leo. Naam, kitabu cha Luka. Leo nataka tuende kwa yule ambaye ni mwana mpotevu, prodigal son. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 15. Niruhusu tuanzie mstari wake wa 15. Luke chapter 15 from verse 15 to 20. Unaweza anzia 20, 17, lakini wacha nianzie nyuma kidogo ndio nipate vizuri. Luka 15 kuanzia mstari wa 15 hadi 20. Biblia inasema vipi? Akaomba kazi kwa wananchi. Of course naongea kuhusu mwana mpotevu. Naam. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja wa huko, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda waliokula wale nguruwe, ila hakuna mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17. Alipoanza kupata akili, akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa njaa? Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na nimekosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa wafanyikazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yumbali, baba yake alimwomba, na kwa moyo wa huruma alimkimbilia, akamkumbatia na kumbusu. Naam, story ya prodigal son, mwana mpotevu, twaijua sana. Lakini nataka tupate kuelewa jambo fulani hapa kwamba mara nyingi watu twaenda kanisani. Sijui kama ushaienda mahali kanisani, watu nahitaji deliverance, eh? Waangalie wanasema mimi nahitaji deliverance. Nahitaji kuombea maombi ile ya deliverance. Nahitaji kuwa delivered. Nahitaji, sijui mara nyingi ndio hata kuna kanisa inaitwa Deliverence Church, Healing and Deliverance, whatever deliverance, blah, blah, deliverance. Kwa hivyo kunazo nyingi. Kwa hivyo basi wengi tuenda pale kanisani, we want to be delivered. There are so many things that we need to be delivered from. Tunahitaji ukombozi, Mungu atukomboe tu. Kuna watu ambao tunahitaji ukombozi kutokana na vitu ambavyo vimelaana ambazo zimetufuata na kadhalika, vipo naam. Lakini kuna hatua kadhaa ambazo basi wahitaji ukiziona ujue kwamba those are keys to deliverance. They are keys to deliverance. Ufunguo kwa ajili ya kukuelekeza kwa ukombozi wako. Wengi, mbona wengi wanaenda wanafanyiwa those deliverance prayers, Si mbaya, sijasema ni mbaya, nataka unielewe vizuri. Mbona kuna watu wengine ambao wameenda kufanyiwa deliverance prayers na hazijafanya kazi? Ni kwa sababu kuna hatua kadhaa, kuna funguo kadhaa ambazo basi yafaa upitie, yafaa zikusaidie kwenda kufikia katika deliverance yako. Naam, wakati ambapo unaenda kufanyiwa guiding and counseling, nataka ni foundation naweka tu pale. Mungu akijalia tuendelee, akitaka tuende kwa jambo lingine ni sawa. Lakini basi wakati ambapo unaenda kufanyiwa maombi, si maombi, unaenda kufanyiwa guiding and counseling, unaenda kufanyiwa, una msongo wa mawazo, unahitaji kufanyiwa counseling, utapata kwamba yule ambaye anakucancel kuna venye itabidi akuelekeze kwa vitu fulani ambavyo utafanya mwenyewe, si yeye. Yeye ni kukuelekeza tu. Na vivyo hivyo basi katika maombi ya deliverance pia ni kitu ambacho twahitaji kuambiwa na tuelekezwe. Of course there is a spiritual aspect of it, but pia there is a physical aspect of it. Wahitaji kuelekezwa. Kwa hivyo niruhusu tuende tu pole pole. Pahali mlipofikisha tuendeleze kesho. Naam. Kwa hivyo napoangalia katika swala hili namuona mwana mpotevu ambaye alikuwa amepotea. Lakini hatua ya kwanza ya yeye kuwa delivered kutoka kwa ule ukiritimba wake na kadhalika ilikuwa ni hii moja. Naam. Tunapoangalia pale alifika katika mstari wa 17 verse 17. Biblia inasema vipi? Chapter 15 verse 17. Biblia inasema kwamba alipoanza kupata akili. Naam, alipoanza kupata akili akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi wa baba yangu wanakula na kusaza. Yaani alipojirudia, when he came back to his senses, tafsiri zingine zinasema akakaa na akafikiria. Your first key to deliverance, hatua yako ama ufunguo wako wa kwanza kuelekea basi katika ukombozi wako ni wakati ambapo unafika mahali unajirudia. Ni wakati ambapo unafika mahali na kujirudia. Acha nikwambie, kujirudia huku, nasema Victor, kujirudia aje? Si mara nyingi tunaomba tunatamani Mungu atukomboe. Kwa hivyo kujirudia huku ambako naongea juu yake ni wakati ambapo unaanza kujiuliza maswali. You start becoming sober. Now, wanasema love is blind, but you know marriage is an eye opener. Kwa hivyo ni wakati ambapo umefika mahali ambapo basi ukiangalia unaanza kusema na by the way, mbona wazazi wangu wananikataza kuoa huyu mke? Kuna maswali ambayo unajiuliza, unajiita kama mkutano peke yako tu, alafu unaanza kujiuliza those critical questions, maswali ambayo kidogo mwingine akikuuliza utakuwa uncomfortable, lakini mwenyewe unaanza kujiuliza, mbona wanakataa nisioe huyu msichana? What is the reason behind? Unaenda unakaa na mama yako ama baba yako, unamuuliza, dadi, mbona unakataa huyu? Unakaa na unamwambia, mbona unakataa huyu mwanaume niolewe na yeye? Kwa nini? Unajiuliza vitu kama hivyo. Mbona nimefika mahala ambapo nataka kufungua biashara lakini sina enough capital? Ama mbona kila wakati nikifanya hivi nafika mahali kila mwezi wa 6 jambo hili lanipata? Ni wakati ambapo unarudi kwa akili yako, unaanza kujiuliza maswali ambayo ni kali. Mbona huwa nakosana na mdosi wangu kila wakati, nakosana na mdosi wangu kwa nini? Mbona jambo hili huwa linatokea? Unakaa unagundua, huwa nachelewa kazini. Kwa hivyo unajirudia, alafu unasema, unafanya uamuzi. Do you know, mdosi wako akifika mahali anakugombanisha, utakuwa unatoka unaenda unafika wakati anafika wanataka, kwa sababu ya uoga tu, na kuna uwezekano kuchelewa pia itarudi. Lakini ukifika mahali ujikalishe kama mkutano, ujiambie mbona, utajiongelesha, utajikalisha kama mkutano, na nikwambie hautarudia hiyo mistake tena. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimekutoka ndani. Hatua ya kwanza deliverence ya kupata ukombozi ni wakati unajikalisha kama mkutano, unasema, mbona nikiangalia kwa familia yetu nagundua kwamba baba yangu alipata mtoto kabla aoe, babu yangu the same, in fact alioa akapata mtoto akakosana na akaoa mwingine. Nasikia my great grandfather pia ilikuwa hivyo. Angalia ndugu yangu mkubwa imefanya, no, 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 no. Sitakubali iendelee kwangu. Ndio huyu mimi, kuna msichana ni mjamzito, sitakubali iendelee mpaka watoto wangu. Yaani kuna vitu ambavyo inabidi. Hiyo ndio kwanza, hatua ya kwanza katika kuelekea katika ukombozi wako, so that ufike katika deliverance yako, ukombozi wako. Hatua ya kwanza ni hiyo, kujikalisha kama mkutano. Wakati unafika mahali unaanza kujiuliza maswali.
Unasema kwetu hakuna mtu amefaulu financially, hakuna mtu ameendesha gari, hata pikipiki hakuna. Ukiangalia urudi kule nyuma, hakuna mtu alifanya kitu, hata baiskeli haikununuliwa. So unafika mahali so unajiuliza, kwani what happened? Nini ilifanyika kwa familia yetu mpaka hatuwezi jiendeleza? Kwa sababu ukiangalia kwa ndugu ya baba yako, dada ya mama yako, ukiangalia kwa maanko na anti wameendelea. Nyinyi mmesoma lakini hakuna. Ni wakati unafika mahali unajiuliza why, kwa nini? Kuna uwezekano ukafanya research, ukaenda ukauliza, kuna vita uliza, lakini hiyo ndio hatua ya kwanza, kwa sababu itakufanya utake kujua ni kwa nini, itakufanya utake kujua solution ni lipi, kwa sababu utakuja kufika mahali ugundue, kuna mzee fulani, kuna baba yako mmoja, baba yako I mean, kuna baba yako alifika mahali wakakosana na babu yake na akamchapa, na babu yake akasema kitu. Aha, ukishagundua hivyo, then ni hatua yako wewe kwenda kuomba. Kuna jambo lilifanyika na ndiposa hili likafanyika. Kuna vitu utatambua either kwa kufanya research ama kwa kuinquire from God. Unauliza Mungu, mbona Mungu, why are we going through this? There is a brother ambaye alifika mahali akaenda, nishai kujuza hili na naweza rudia kwa kiduchu tu kwa ajili ya yule ambaye labda anajiunga nasi for the first time. Alifika mahali akagundua kwa familia yao they were, yani walikuwa wasomi wasomi, lakini kufaulu hawafaulu. Yeye mwenyewe amesoma na vyeti, lakini ni hoka. Na hoka mwenyewe ana hustle. Unajua kuna hoka ambao ameomoka. Ni hoka lakini kuna pesa tunaingia, ameomoka kwa sawa. Lakini yeye ni hoka ambaye ana struggle from hand to mouth. So akajiuliza kwa nini? Akaamua kwenda kwa Prayer Mountain kwenda kuomba. Alipokuwa kule, akaenda kule sijui zilikuwa siku 3 ama 7 ama 21, whatever. Akiwa zimebakia kama siku 2 amalize, ndio akiomba akapata ufunuo fulani, akapata ndoto fulani. Alipopata ndoto fulani akaanza kuiombea, akiombea akaota mtu ambaye ni wa familia yao akimwambia, akimkataza kile ambacho alikuwa, Mungu alikuwa amemuonyesha kwa familia yenu ilifanyika hivi na hivi, wahitaji kutoa dhabihu fulani, hakuna mtu ashaitoa dhabihu. Na yeye alikuwa amechukua pesa zake za hawking, alipouza vitu zote akapeleka bank, akasema niende kuomba, nikimaliza kuomba nitapitia bank nichukue hizo pesa ninunue vitu nifanye kila, niendeleze hawking yangu. Na Mungu alipomwelekeza akahisi kwamba anahitaji kwenda kutoa hizo hela zote kwa bank atoe kwa ajili ya kazi ya Mungu ili kuvunja whatever that was there. Na akahisi ndani mwake, hakuna mtu alimwambia. Alipokuwa anataka kwenda, maana amepanga kwenda the following day, akaota ndoto mtu very close to him wa familia akimwambia, oh, so unafikiria unaweza fanya hivi eh? Usijaribu. Huyo mtu akamtokelezea akimtishia. The following day akaamka mapema, akaona hii it's very, akaenda bank akachukua hizo pesa akatoa. Na alipotoa, kuanzia hapo story ya kung'ang'ana kwa familia iliisha. Ni testimony alikuwa anatoa, a real test, is a pastor I'm talking about. Ako na moja hapa kanisa kubwa sana. Sitaki kusema ni wapi, wewe ndio ukamjua. Naam. Kwa hivyo maana sijamuuliza niseme ndio, lakini alitoa ushuhuda. Ako na kanisa moja hapo kubwa sana kule mjini Nyeri. Nyeri kule. Kwa hivyo niruhusu niseme tu. Kwa hivyo basi naposema hivi, ndio usidhani kwamba I'm just creating my own stories. Ni ukweli ipo, unaweza niona kando nikujuze, maana na namba yake unaweza kumuongelesha. Kwa hiyo basi naposema hivi, alitoa ushuhuda ilimfanyikia. Anasema in fact alitoa pesa zote. Alipotaka kutoka amaliza maombi, anataka kurudi Nairobi, kuna mtu alimwambia anaenda Nairobi, alipewa lift kutoka huko mpaka Nairobi. Akifika Nairobi akapatana na mtu akasema, pastor, nimekuwa nikikutafuta sana. Wewe ni hivi na hivi. Akampatia bahasha akasema, hii Mungu alielekeza nikuletee. Siku kadhaa zilizopita nimekutafuta sijai kupata. So akampatia. Anasema alipoenda kwa nyumba alipata ni pesa hajaishika kwa mkono. Kwa pamoja hivi hajaishika maisha yake yote. Mtu amempatia, huyo mtu hamjui. Hivyo hivyo. Na hivyo ndio maisha ilianza nikachange. Napoongea hivi, ana kanisa kubwa, anaendesha moja hapa gari makubwa, amejenga. Yaani wacha, the rest is history. Kwa hivyo kila ambacho nakujuza ni kwamba the first step to deliverance ni kuanza kujiuliza maswali, kufika mahala ambapo unaanza kutafakari, unajikalisha kama mkutano, unagundua hapa kuna kitu, hapa kuna kitu, huyu mtoto amegonjeka. Niruhusu nigusie tu hili na shuhuda mingi naweza zikasema, lakini wakati mmoja ni majuzi tu nilikujuza pia, mtoto wangu akafika mahali akawa mgonjwa tonsils. Baada ya kuwa mgonjwa Tukatafuta matibabu, tukaongea na daktari akamshughulikia. Kwa hivyo wakati ambapo alikosa shuleni siku mbili, wakati ambapo sasa ndio huyo siku ya pili ametulia, ako sawa, kumetulia kiasi, ako better, nasema kesho anaenda shule. Tunakula sapa, tumemaliza, mtoto akaanza hiccups. Nikasema hiccups mnajua ni kawaida tu. Kwa hivyo nikamwambia mtoto kunywa maji. Akakunywa maji, Tukafika mahali tukaomba tu ile, Mungu tunaomba hii kitu iende itokomee. Sasa imefika wakati mtoto anafaa aende alale, lakini ako tu. Nikaangalia immediately. Sasa swali ikakuja, is this thing normal? Mtoto amekuwa na shida ya tonsils, hajakula siku mbili vizuri. Ndio huyo hata saizi hajakula vizuri. Na ndio huyo hiccups zinamsumbua. Hapana. Immediately nikajiuliza, wakati nilianza kujiuliza, that was the first key to deliverance. The first key to deliverance. Kwamba hii kitu mtoto wangu atalalaje, atasumbukanaje? Nikajiuliza, kwani is it ama ni shetani? Kasema this must be the devil. Immediately nikasikia that holy anger, nikakasirika, natafuta anything, nikasema mtoto wangu atalala hivi. Unaona, hiyo ikakuwa ni the first key to the deliverance. Nikatafuta, nasema anointing oil haiko, nikafikiria chochote, yani nafikiria cause nataka something yenye itafanya mtoto akifanya impandishe imani yake juu. Do you know what I did? Nilikuwa na glass ya maji na kunywa maji. Nikaangalia nikaona kuna ile sheka chumvi hapo iko hapo. Nikachukua nikamwambia my girl, chukua hii. Nikamwambia leta mkono, nikaweka chumvi crystals kadhaa. Alafu nikachukua, nikaomba, nikasema hii kitu imetoka kwa shetani. Na kama imetoka kwa shetani naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto wangu hatateseka, natamka afya njema kwa damu ya Yesu. Alipokea uponyaji. Pokea uponyaji kupitia kwa hivi vitu, substance hii na maji. Natamka pokea kutulia. Ndio ilikuwa imemsumbua kwa muda mrefu, usiku wote. Nikamwambia lamba, nikamwambia daddy. Akamwambia ya lamba, akalamba. Akamwambia kunywa hii maji. Kakunywa maji ilikuwa imebaki kwa glass. Immediately ikastop. Mpaka niza, daddy ulijuaje? Anashindwa, how did it happen? But mimi najua si mimi, ni Mungu amenisaidia. So hatua ya kwanza ya wewe kutoka katika hiyo shida ni kuanza kujiuliza maswali, kuanza kutafakari, kugundua, kujiuliza why, mbona hivi na hivi, kuelewa. Ukishafanya hivyo ndio hatua ya kwanza ya kutoka katika huo ufungwa na kupata deliverance yako kwa jina la Yesu Kristo. Niruhusu nifike pale kwa ajili ya muda. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. That is the first key to deliverance. Mungu atuelekeze tuendelee zaidi na zaidi. God bless you. Na katika maisha yako utatoka tu katika hali hiyo utakapotambua, utambue kwamba this relationship that I'm in, this engagement that I'm in is toxic. Ukitambua hivyo inakusaidia ufike mahali ugundue hii ugonjwa si ugonjwa yangu, hii ugonjwa ni shetani ameileta na sipendi, sitaki. Hii ugonjwa imekuwa ikifuata familia, hali hii imekuwa hii trend imekuwa ikiendelea sana. Unapotambua hayo, that is the first key. Unapotambua kwamba hiyo maskini hapana, is not my portion, haifai niishi kwa kuombaomba. Biblia inasema kwamba nitapeana, nitakopesha na sitakopeshwa. Hapana. Kwa hivyo unafika mahali unaanza maswali. Unakaa na mtu ambaye amefaulu maishani, unaweza kujiuliza wewe ulifaulu aje? Na mtu ambaye amefaulu vizuri kiulokole, wachana na wengine ambao wameiba na kadhalika, unamuuliza how did it happen? Hivyo unapomuuliza hivyo unaanza kujiuliza ulingangana, ulifaulu aje kujenga hii Nairobi? Unamwambia, unakaa naye unaona ulifaulu aje kununua gari? Unakaa naye, kuna maswali utaanza kujiuliza. Utagundua kwamba maybe pesa ambazo uko nazo unaona ni kidogo, uko na nyingi hata kuliko zenye yule alikuwa nazo na akaanza akanunua gari. Kwa hivyo ni akili tu. Anza, ni hatua ya kwanza ya kupokea ukombozi. Ukombozi hata kwa mawazo yetu. Umaskini si portion yetu. Sitaishi kwa kitongoji duni milele, naanzia pale lakini nitasonga. Mungu hajakusudia ukae mahali pamoja milele. Tabia yake ni kuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. That is my God. Na hata wakati mwingine anaweza akakuvusha akakuweka kule mbele. Ni Mungu. Kwa hivyo basi ombi langu na asubuhi ya leo naomba kwamba Mungu atusaidie. Tuanze na that first key, kutambua tatizo li wapi. Mbona mke wangu apate watoto? Mbona mme wangu ana mpango wa kando? Mbona hata tukiomba anafika mahali ana apologize, ndio anatoka. Why? Mbona mother in law anipendi? Mbona nimekosana na ndugu zangu kwa familia? Mbona naishi kama upweke tu? Mbona sijaolewa at the age of 45? Why? Maswali ambayo unastahili. Ukifika mahali unajiuliza maswali hayo, then you're on the right track. That is the first key to Deliverence. Tuendelee hapo kesho zaidi. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Ukienda pale kwenye mtandao wetu, mtandao wa Facebook unapata kama MC Victor Mandala, tuzidi kusemezana zaidi. Na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alafu click thumbs up inamaanisha like. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM nikisema first key to deliverance ni kuanza kujiuliza maswali critical, ni kufika mahali ambapo unauliza why is this happening in my life? Hiyo ndio deliverance, hatua yake ya kwanza. Mungu akutende wema. May that be your portion, na uende mpaka kuwa delivered. Mungu akukomboe kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. I love you all.